Samba Sport Podcast, where stories are told.
So dakta, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya, na nikukumbushe tu karibu ndani ya SambaSports Youth Trust Podcast, na leo tuna mengi makubwa yanayopendeza zaidi, kwa sababu tuko naye mgeni ambaye amepokelewa pakubwa zaidi tunapozungumzia jamii na tunapojaribu tu kutagusana na tamasha la Mr and Miss Samba makala ya mwaka 2025. Tutakuwa tunasemezana naye mengi zaidi kuhusu mchango wake, ilikuwaje kuwaje akaweza kufika katika tamasha hili na amepanga yepi tunapozungumzia jamii inayomhusu zaidi. Kama mkao wa kula, mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis na hii ni SambaSports Youth Trust Podcast. Karibu. Mpenzi mtazamaji, pengine nikiweza kurejea kwako kwa mara ya pili tena, nikwambie kuwa hii inapendeza zaidi kwa sababu kama unavyojionea basi tuko naye mgeni, tumeweza kukaa naye hapa. Pengine nianze kwa kumwambia karibu sana ndani ya SambaSports Youth Trust Podcast na ujisikie uko nyumbani. Pengine utueleze ulikopitia kabla ufike hapa, kulikuwaje barabarani, hali imekuwaje?
Okay, shukran sana.
Naam.
Asubuhi yangu ya leo imekuwa vyema kabisa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia ningependa kuwashukuru nyie wenyewe kwa sababu mliweza kunikumbusha niende na muda ama niwahi, na safari yangu imekuwa vyema mpaka nikafika Samba Sports.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
I'm grateful.
Najua kuna mtazamaji pale nje anajiuliza safari hii imekuwa njema, ametoka wapi, ameenda wapi? Kwa sababu tunaona bado pia hajajisikia yuko nyumbani. Tunataka ujisikie uko nyumbani, uweze kuitendea haki hiyo crown ambayo umeweza kuivaa. Lakini kabla tuende huko ama kabla tuweze kuzamia swala hili, nataka tu tuweze kuangalia huyu tunayezungumza naye ni nani, anaitwa nani, anatoka wapi, amesoma wapi, uweze kutueleza na anajihusisha na nini sasa hivi.
Okay, mi naitwa Nusra Nasir kutoka Mbweka.
Naam. Naam.
Mbweka iko Matuga Sub County, Wang'ombeni Ward.
Mhm. Naam.
Na mi ni mzaliwa wa Mbweka, nilisoma primary Mbweka, high school went to Mau Mau Girls in Tana River County.
Naam. Mhm. Naam.
After high school niliweza kwenda Vera Beauty and Fashion College.
Mhm.
Nikasoma cosmetology diploma, graduated in 2022.
Naam. Naam.
After that nikaamua kwenda kusoma nutrition and dietetics at ICS Technical College na I recently graduated with a diploma.
Mhm. Naam. Mhm.
Pia niliweza kujiunga na shule ya uchoraji.
Aha. Kwa hiyo mbali na hivyo vyote wewe pia ni mchoraji.
Naam.
Unachora hina ama unachora art unazungumzia?
Nachora hina, nachora piko na nikipewa nafasi hata naweza kuchora wewe mwenyewe.
Kunichora mimi.
Naam.
Ah, inapendeza zaidi. Naam.
So nimesomea hina for 6 months.
Mhm.
What else?
Umesomea vitu vingi mpaka unasahau.
Mpaka nachanganyikiwa.
Naam. Pamoja na hizo kofia nyingi ambazo umezivaa, natambua pia umetueleza kuwa uliweza kusoma Vera Beauty College kule. Moja kati ya college inayofahamika zaidi tunapozungumzia swala la fashion katika ulimwengu wa fashion tunapozungumzia hivyo. Lakini pamoja na kofia hizo, ni kipi ambacho kiliweza kukuchochea wewe kikakupatia mshawasha ukasema mimi nataka kuweza kuwa mmoja kati ya wale ambao watashiriki katika tamasha la Mr and Miss Samba? Ilikuwaje kwaje, ulilisikia wapi na kipi kilikuvutia zaidi?
Okay, kuhusu Mr. and Miss Samba kwanza nilisikia kwa marafiki, marafiki ambao wako Kwale sana sana Kombani, na nikaliona tangazo lile mitandaoni.
Aha. Naam. Naam.
Na kwa vile mi natoka Kwale nikasema basi sina budi kujiunga na contestants wa huo mwaka.
Mhm. Mhm.
At first nilikuwa na feel kama nitaweza kweli?
Naam.
Naam, so nika apply, nikaitwa interview, na huko kwa interview pia obvious kuna ule mchecheto kidogo utaogopa, lakini nikajiambia naweza.
Aha. Na pengine kabla tuweze kuingia katika interview, ningependa pia kutaka kujua pengine ulikuwa umefuatilia tamasha la hapo awali tunapozungumzia mwaka 2024 ama ilikuwaje kuwaje, kama ulifanya utafiti kabla uweze kuingia hapa ama ni vipi zaidi?
Naam.
Na pengine nikuulize, mbona hukuja 2024, mbona ukaamua 2025?
Okay, 2024 ningepata nafasi, ningekuja, lakini mambo ni mengi na hiyo time ya watu kuapply na nini nini, sijui nini ili happen, lakini tu nilishtukizia watu washa apply na wakaenda bootcamp, na hiyo siku ya hilo tamasha lenyewe pia sikupata kuja kwa Sababu sikuwa mzima vile, lakini nikajiambia kuna next year.
Naam. Aha. Aha. Mm. Naam.
So hiyo 2025 ikianza, nilikuwa ange kabisa kungoja tu ikitangazwa tu naanguka nayo.
Naam. Okay. Mpenzi mtazamaji, basi huyo ni Miss Samba wa makala ya mwaka 2025 na tunazidi tu kusemezana naye hapa ndani ya Samba Sport Podcast ili tuweze kujua, je, tamasha hili mbona lilileta mshawasha mkubwa zaidi, na kwa sasa hivi pia Miss Samba nataka tuweze tu kuzungumzia pakubwa, je, ilikuwaje kuwaje, what was your experience eh? Unapozungumzia kuanzia hiyo registration, pengine ilikuwaje kuwaje, hii link ulitumiwa ama uliona katika kurasa za Samba Sport, na after registration uliweza kuja kwa ajili ya mambo na interview. Pale kwenye interview ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu nakumbuka kuwa Samba Sport Youth Trust media team pia ilikuwa pale kuweza kuhakikisha kwa hiyo pia tulikuwa na ule jinsi ulivyokuwa, pengine wewe binafsi ukijizungumzia ulikuwaje, matarajio yako katika ile interview yalikuwaje kuwaje, na baada ya hapo tukizungumzia siku ya kuja arrival hadi kwenda kule bootcamp na ile bootcamp experience ilikuwaje kwa upande wako?
Okay, mimi kwanza nilikuwa najua kutakuwa na Mr. and Miss Samba 2025, lakini sasa huku kupata link, nilikuwa referred na contestant wa 2024.
Naam. Yes. Naam.
Akanitumia link, nikajaza, akani prepare psychologically kama kutakuwa na interview, na kwenye interview you be ready for any question, be ready for anything.
Naam. Aha.
So siku ya interview niliji excuse shuleni, maana by that time nilikuwa bado niko shule.
Naam.
Nikaomba nafasi ndo niweze kuja kwa interview. Kwa interview niliogopa maanake lile jopo lililokuwa pale ndani.
Aha.
Labda ni sura wengine nimewazoea ama nawajua, lakini interview ni interview.
Hapo kwa interview ni swali gani ambalo unahisi kuwa hili swali lilikuwa gumu zaidi, niliulizwa hili swali lilinisumbua sana?
Sikumbuki lakini.
Ni maswali gani ambayo unayakumbuka mliulizwa?
Okay, maswali ambayo nayakumbuka kwanza waliniuliza mimi ni nani, ni nini imeni inspire mpaka nikuwe hapo, matarajio yangu, na wakaniuliza ni kwa asilimia ngapi, yani percentage, yani percent ngapi yenye inaniambia na fit kucontest.
Aha. Naam. Aha.
And I was very bold and courageous, nikaambia 100%.
Na pengine hayo maswali ulioulizwa hiyo siku ulipotoka nyumbani ukija ama ile siku ukiregister, ni maswali ambayo ulitarajia kuwa utaulizwa ama ulikutana na semi ngeni ulipofika katika ile panel?
Sikutarajia, lakini kila nilipoulizwa sikukosa cha kujibu.
Naam. Kulikuwa na categories naelewa, before tuende kule katika bootcamp. Kulikuwa na categories ambazo zilikuwa nyingi kuanzia kuna climate action, SRHR, zilikuwepo nyingi zaidi na mambo na drugs and substance. Wewe ulichagua ipi na hiyo uliochagua, kwa nini ulichagua hiyo?
Okay, with me I chose peace building kwa sababu naamini amani ni kila kitu katika jamii.
Aha. Naam.
Na kilichonifanya nichague peace building ni kule nyumbani ama mazingira ninayotoka mimi.
Naam. Aha.
Kumekuwa na cases ndogo ndogo ama issues za insecurities, watu kukosa amani, vijana kujihusisha mambo ya vipanga, hivyo.
Naam.
So nikaamua,
Kwa faida ya mtazamaji mwambie huko nyumbani ni wapi, na pengine tutafika katika swali la kutaka kutambua, je, mchango wako utakuwa upi kule?
okay, mimi natokea Mbweka, na nikisema nyumbani simaanishi nyumbani Mbweka peke yake.
Aha.
Kwa sababu ukiangalilia swala la amani, mimi sitazaliwa Mbweka niwe niko tu pale pale Mbweka.
Naam.
Lazima nitajitoa, nitafika vijiji jirani.
Aha.
And so nikisema nyumbani namaanisha wa Ng'ombeni Ward.
Naam. Naam.
Like hiyo area nzima kwa jumla hakukuwa na amani, vijana walikuwa wakijihusisha na mambo ya vipanga and all that. So nikafeel acha nisimame kama peace building ama kama peace advocate kuleta mabadiliko kule nyumbani kwetu.
Yes. Naam.
Naam.
Sasa Nusra ndio huyu ama Miss Samba sasa ndio huyu, lakini tubaki kwenye Nusra kabla tuingie katika Miss Samba. Tumeenda bootcamp, tumefika pale bootcamp. Mbali na utueleze kuwa ni masomo gani mliweza kuyapata, lakini mbali na yale masomo pia ni experience gani mpya ambayo uliweza kuipata pale bootcamp, na pengine ingetokea tuambiwe hili tamasha hakuna D-Day limeishia hapa, ungekuwa umenufaika vipi?
Okay, kwanza nimejifunza mimi kama Nusra kule kwetu ama nyumbani nilikozaliwa, mimi ni mtoto wa kike ambao mandugu zangu wote wa kiume.
Naam. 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 Naam.
So pale bootcamp nilijifunza ama nilipata skill ya kuwa naweza kutangamana with different people, kwa sababu Kule ni nyumbani lakini si kwetu.
Aha.
Niliweza kupatana na ndugu wapya, yaani niliweza kujenga familia mpya kando na ile ya nyumbani niloizoea, na nikajifunza kutangamana na watu wa jinsia tofauti, watu wa hadhi tofauti tofauti kwa hizo siku 40.
Ni kweli. Naam.
Chengine nilijifunza kukuwa more courageous kwa sababu at some point huwa una feel ni kama una give up in life, una give up, yani una feel hauko sure kufanya kitu, lakini tukiwa pale tulikuwa empowered mpaka unasema, "Yes, I'm at the right place."
Ni kweli. Naam.
Then chengine nilijifunza mambo mengi tu kama personal values.
Kuna pole kwa kuweza kukata kalima.
Na
Kuna mmoja kati ya contestants wakati tukiweza kudocument, tukifanya documentary ama tukusanya matukio kadha wa kadha ile safari yote, alikuwa contestant wa kiume akasema kuwa one of the best experience ambayo ameweza kuipata, kuna vitu ambavyo yeye kama mtoto wa kiume alikuwa afanye nyumbani, kama pengine kupika, kuosha vyombo. Kuna baadhi ya watu walikuja pale walikuwa wakila wanaviacha vile vyombo pale pale wanaenda, lakini pale amefunzwa kuwa ukimaliza unaibeba sahani yako unaenda pale kwenye mfereji unaweza kuiosha. Pengine experience tofauti ya mambo na masomo yako ambayo uliweza kuipata, ukizungumzia values tu za kuishi katika ile circle nzima ya mambo na kifamilia, ni ipi mpya ambayo wewe uliweza kusoma? Siwezi kuuliza kuhusu kupika kwa sababu najua tayari wewe ni mtoto wa kike.
Ni sawa, mi ni mtoto wa kike, lakini labda pale nyumbani nilizoea kupika tuseme kilo 1, lakini kule bootcamp kumbuka tulikuwa watu 20 ama 25 pamoja na machaperons, na sisi kama contestants kila watu walikuwa na siku yao ya kupika.
Naam. Naam.
So mimi kenye nilijifunza na najivunia, saa hizi naweza pika hata nikiambiwa kilo 20, kilo 10, nitapika tu vizuri na chakula kitakuwa kitamu na chenye kupendeza.
Naam. Kilo 10 na kilo 20.
Eh.
Sawa, kuna mmoja kati ya director wangu wa leo. Sawa, acha tumsamehe. Mpenzi mtazamaji, basi natumai unaweza kufurahi zaidi kwa mdahalo ambao tunaweza kuufanya. Tunakupatia ruksa ya kuweza kudondosha comments zako hapo chini, huenda zikatusaidia katika mdahalo huu na pia midahalo mingine tutakapokuwa tunazidi kuketi tutambue kuwa ni kipi ambacho ungependa tuweze kukiangazia zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni kueleze kuwa tamasha la Mr. and Miss Samba lilifanyika kwa mara ya pili, makala ya pili mwaka 2025, na ni tamasha ambalo litakuwa linakujia kila mwaka, lakini kikubwa zaidi ni tamasha ambalo liliweza kuvutia wadau mbalimbali, liliweza kuvutia washikadau wakubwa tena kutoka matamasha tofauti, nikizungumzia pia ile wizara ya masuala ya vijana na michezo. Pia utaweza kutambua kuwa ni wizara kubwa ambayo inaongozwa na Waziri Salim Mvurya. Pia tukaweza kuzungumzia katibu yule Fiki Jacobs Fikirini, ni miongoni tu mwa viongozi ambao tukiweza kuwataja utatambua ukubwa wa tamasha hili, na ni tamasha ambalo linafunza mambo mengi zaidi, kwa sababu watu wanaketi bootcamp kwa zaidi ya siku 35, wako pale bootcamp, tukizungumzia siku 40 wakifunzwa tu masuala mengi zaidi, na wanatoka pale na elimu kubwa zaidi. Tunaingia katika siku ya D-Day, Miss Samba. D-Day imefika, tumeweza kufika pale mahali tuliona kabla ya D-Day tuliweza kuletwa pale tarehe 19 na kulikuwa na tournament pia, na mkaweza kutambulishwa kwa umma, watu wakaweza kuwaona. Experience yako ilikuwaje? Ulikuwa na feel aje? Unajua watu wanasema kuna ule wasiwasi ushaanza kuingia, siku ndio imefika, pengine mlifikiria haitafika, kwa sasa hivi imefika, na mpaka kufika hapo hiyo siku ulikuwa na matarajio kuwa mimi ndimi nitakayekuwa Miss Samba?
Wasiwasi huwa upo na kwetu sisi contestants na mimi binafsi wasiwasi ulikuwepo, na sikuwa na matarajio kwa sababu mpaka siku ya D-Day kuna outfit yenye sikuwa bado, yani sikuwa nimepata bado, na ukizingatia katika ile competition lazima uparticipate kwa zote, so at some point ni kama nilikuwa nisha give up kwa sababu bila hiyo outfit singe make it.
Naam. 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 Naam.
Na nilikuwa nimepewa pia options, lakini kwa vile kwa akili yangu nilikuwa nishasema ni hiyo, nilikuwa na feel category ya professionals.
Ilikuwa outfit ya kategori gani?
So mi nilitaka kuingia kama polisi na kupata nguo za polisi haikuwa rahisi, maana wenyewe walikuwa wasema nguo zao za kazi kupeana.
Naam.
Sasa hata ningepewa profession nyingine sikuwa ile.
Hebu acha nikuchokonoe kiasi. Kwa nini polisi? Mbona ulichagua polisi? Na naona pia uko kwenye ukurasa za fashions na nini. Kwa nini uliamua polisi sana?
Okay, mimi niliamua polisi kwa sababu at first nilichagua peace building. So nikafeel ukivaa kama police officer hiyo inajitokeza wazi katika masuala ya kuleta amani katika jamii, kwa sababu Sisi kama wanajamii ama sisi kama viongozi hatuwezi peke yetu bila wale security personnel.
Naam. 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 Aha.
Yeah. So nilifeel hata nikipewa vazi lingine haitaendana na lengo langu la hiyo siku.
Kwa hiyo mtazamaji, natumai unapata kuelewa kutoka kwa Miss Samba kuwa sio kuvaa tu katika pale katika ile runway, bali ni kubeba ujumbe ambao utakuwa hata yale mavazi yapeane ujumbe fulani. Tumetembea pale, tumemaliza pale runway, kuna part ya pitching sasa, na naelewa ile ndio moja kati ya part ambayo inakuwa part ya kuweka wasiwasi zaidi. Ilikuwaje kwako, alafu kushtukiza majibu yanatoka, wewe ndio Miss Samba, ilikuwaje kwa? Niliona kuna mtu pale kwenye stage ali faint. Ilikuwaje kwaje kwako? Ilikuwaje kwaje kwako?
Okay, hapo kwa pitching tulikuwa tushagawanywa makundi mawili.
Naam.
So mimi nilipata bahati kwa sababu from tag number 1 to 20 mimi nilikuwa number 15. Meaning nilikuwa nita pitch the second.
The second bunch.
Ehe. Sasa hiyo at least ilinipea ile utulivu wa nafsi hata kama nitakuwa nime panic ama nini, lakini pia tulikuwa tunapewa nafasi ya kwanza, unaenda unatembea, una model, unaonyesha onyesha mambo yako pale sasa, alafu ndo unapewa mic unaongea.
Naam. Mahanjam yako. Naam, naam. Naam.
So ile kutembea kwanza ilikuwa inakutuliza, kwa sababu ukienda tu upewe mic uanze kuongea, obvious utashtuka, labda kila kitu kita evaporate, lakini umetembea, umepata ile courage, umecool, ukiangalia audience pia labda wamekushangilia, wamefanya nini, so inakupea more courage na inakufanya una relax, kwa sababu washakuona ushatembea.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ni time yako ya kupitch, lazima watanyamaza kwanza wakusikize, so ni wewe tu uflow.
Naam.
Haikuwa rahisi yes, lakini kwa vile bootcamp tulikuwa tushatrainiwa, ushakuwa prepared, na kule bootcamp pia tulikuwa tunapewa nafasi ya kusikizwa what we are going to tell the community.
Yes. Naam.
So tulikuwa tusha practice mara mbili mara tatu vile, so I think we were ready for pitching.
Okay. Sasa wewe umekuwa Miss Samba pale katika jukwaa, tumeambiwa na niliona wewe ni Miss Samba ndo alitajwa wa mwisho, kwa sababu wa kwanza alitajwa na watu walikuwa wanasubiri sana huyu Miss Samba ni nani. Sasa ulipotajwa, and now Miss Samba is, jina lako likawekwa pale. Hebu tupatie ile experience yako ya moyo, ulikuwaje, ilikuwaje, kwaje, ulijifeel aje ile time?
Nilishtuka, nilifeel vizuri na sikutarajia, maanake hiyo siku ya D-Day competition ilikuwa very stiff.
Hukutarajia.
Sasa kuna baadhi ya contestants wenye tulikuwa tunaambiana kama si wewe basi ni mimi, ama yani tulikuwa tunapeana ule moyo. Sasa mpaka kule kwenda kutajwa kama Miss Samba ni tag number 15 ambaye ni mimi, nilishtuka kwa sababu out of 20 people alafu iwe tu ni wewe, si rahisi.
Naam. Mpenzi mtazamaji, basi kama unavyosikia huyu ndiye Miss Samba, na mpaka tulipofika tunataka kujua amepata hiyo tuzo, na wakati tunafungasha fungasha virago, so mwelekezi wangu ananiambia kuwa muda haupo nasi, tuweze tu kuambiana, aweze kutuambia sasa taji yako nayo, mwaka ndio huyu amepatiwa, anakwenda kuifanyia nini ama ameanza kuifanyia nini hii taji ambayo ameivaa. Niliona tayari mmetembea katika vikao vingi, tayari mmehusishwa katika shughuli nyingi za kijamii wakati mwaka unaenda kuisha na wakati mwaka pia unaanzaanza. Pengine watu wa Mbweka, watu wa kaunti ya Kwale watarajie nini kutoka kwako wewe kama Miss Samba mwaka huu 2026 tunapozungumzia kufanya miradi ambayo inagusa jamii moja kwa moja na pia kuweza kuleta jawabu la tatizo ambalo uliweza kulizungumzia la ukosefu wa amani katika jamii? Pengine ni vipi ambavyo umeweza kuviweka ambavyo vitaenda kuijenga jamii zilete usalama na amani pamoja?
Okay, baadhi ya mipango ambayo niko nayo yenye inaweza husisha jamii, kwanza hawa vijana wenye wako idle, hawana kazi and all that, na plan kupeleka gumzo maskani, like niende tuzungumze na vijana wa maskani, mabodaboda, nijue labda shida iko wapi, ama tujue katika kuleta amani katika jamii tuanzia wapi, labda ni nini ambacho kinawafanya wajihusishe kwenye vitu kama hivi.
Naam. Naam. Naam.
So gumzo maskani is one. Two, nita Involve wale wadogo wenye wanainukia.
Naam.
That is, nitakuwa na mentorship programs kwa primary school and high school kabla watoke pale nje.
Naam.
Then another thing is girl child empowerment, kwa sababu mara nyingi katika jamii mtoto wa kike anaonekana hayuko, yani hana nguvu, hana sauti katika jamii ya, lakini I'll be there kama role model, niwaonyeshe hata mimi ni mtoto wa kike, lakini unapuuzia yale mengi madhila ama nini yenye unafanyiwa mpaka kufika hapa.
Naam. Hayuko superior. Naam. Naam.
Then with youth empowerment nita involve both girls and boys, kumaanisha kwa mwanamke kufanikiwa lazima kuwe supported na mtoto wa kiume, na mwanamume kufanikiwa lazima like kuwe na ile support between both genders.
Aha. Naam.
Na kikubwa zaidi ama kile cha muhimu zaidi, tupeleke mental health sessions kule katika jamii zetu, kwa sababu mentally mtu kama hayuko okay ndo una end up kufanya vitu ambavyo viko unpeaceful in our communities.
Aha. Naam. Naam.
So kwanza tupeleke like tuhusishe jamii fully, wale wakubwa, wadogo, mentally wakuwe stable, ndo tuweze kusonga pamoja kama jamii.
Naam. Nimeona umetaja miradi mingi na najua mwelekezi wangu anataka kunifukuza hapa, kunradhi kwa kutumia hilo neno.
Naam.
Lakini kuna kitu ambacho nitaruhusu tuweze kukizungumzia japo kwa sekunde 30.
Naam.
Mkiwa bootcamp mlipelekwa exposure visits nyingi sana, tukizungumzia KPA, tukizungumzia sehemu nyingi mlipelekwa Kisite, Mpunguti kule. Pengine hii iliwajenga vipi? Mlienda hadi Radio Kaya pia, iliwajenga vipi tukimalizia malizia?
Ilitujenga kama tukiwa pale bootcamp ilikuwa ni kama masomo, lakini tukitoka tukienda nje at least tuna refresh akili zetu na pia tunapata kujua kama kule nje kuna opportunities nyingi ambazo sisi kama vijana zitatusaidia, kwa sababu kama poti tulipata kuna kazi nyingi zenye sisi kama vijana tunaweza jihusisha nazo kupitia kusoma, that is, ndo tusikuwe idle huko mitaani.
Naam. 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 Naam.
Kisite kulikuwa kuzuri, tulisoma, tulitembea, wengine wetu hatukuwa tumewahi kule, so ile kubadilisha mazingira inakufanya pia unakuwa like unafunguka akili, unajua kuna ni sawa ninazaliwa Mbweka, lakini naweza pata kazi Kisite na nikaenda nikaishi vizuri.
Aha. Naam. Aha.
Na from the bootcamp una feel kama sio jamii nzima yenye inge participate ama ingepata au mafunzo, lakini through sisi tumekuwa empowered, tukajazwa elimu na kila kitu ambacho sisi ndo tutakuwa kama role models kule, ama sisi ndo tuende tufungue macho vijana wenzetu.
Naam. Aha. Naam.
Naam.
Okay. Asante sana kwa kuweza kusemezana nasi mpenzi mtazamaji, labda tutakuwa tunawaomba waelekezi wetu siku nyingine pia tumlete Miss Samba tukae naye, kwa sababu najua kuna mengi zaidi unapaswa kutuambia. Neno lako la mwisho, na pia nikupatie fursa ya kushukuru angalau watu watano ama taasisi tano ambazo zimeweza pengine kuchangia pakubwa kukujenga na hadi leo wewe ni Miss Samba. Ongea na mtazamaji, pengine watakutazama hao wadau.
Okay, kwa watu wangu wa Mbweka, kwanza mimi kama Miss Samba, labda niko na plans baada ya Ramadhani inshallah, kule kwetu kutakuwa na ya kwanza kabisa first edition nitakuwa na a peace tournament yenye ita involve under 20.
Naam. Aha.
So ifikapo wakati huo, when called upon, please mujitokeze kwa wingi. Kenye ningewaambia nyinyi kama vijana, tujitume, tusiwahi give up in life, tukuwe na ile determination kuwa kitu tunaweza, na kikubwa zaidi tumwamini Mwenyezi Mungu. Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mama yangu kwa sababu yeye ndo amekuwa kielelezo kikubwa katika maisha yangu. Yeye so far ni single mother, lakini hajawahi give up in life, na ile nguvu yenye yeye yuko nayo ndio inayozidi kunipa mimi nguvu kusema kama yeye ameweza, mbona si mimi? Chengine ningependa kushukuru Samba Sports kwa sababu wametuinua, wametupatia hii opportunity at least tukaweza kufeel at home kwanza, na pia tukafeel empowered, like wametu empower with more things zenye saizi tunaweza jitegemea sisi kama vijana. Chengine ningependa kushukuru watu wa pale Ngamali yani CP kwa kutupatia Ile environment yenye ilitufanya tukajihisi kama nyumbani na tukaishi kwa zile siku 40 bila changamoto zozote mpaka kuweza kufanikisha jambo letu la Mr.
Naam.
and Miss Samba. Ningependa kushukuru NCIC kwa sababu yale mafunzo waliotupatia in that one week, nilijua mambo mengi mimi kama peace builder na nikajua mambo mengi ya kuleta amani katika jamii yetu. Kwa hivyo nawashukuru tena na tena na tena, na endapo tutakuwa na sessions, basi ningependa pia waalikwe waje kutusaidia zaidi. Cha mwisho zaidi, ningependa kushukuru hii department ya
State Department of Youth Affairs.
Yes. Kwa sababu wao pia walichangia pakubwa, kwanza katika zile zawadi ambazo tulipata kama washindi na pia walikuwa na sisi tangu tulivyoanza ile mipango, wakaja wakatutembelea bootcamp, so we felt like wako watu wakubwa wenye wanatuangalia. So ilikuwa jukumu letu sisi kufanya bidii zetu zote tusije kuwa fail. Na wa mwisho kabisa ningependa kushukuru jamii kwa sababu hiyo siku ya D-Day wengi walijitokeza, japokuwa wengine hatuwajui, lakini you came and supported us and that really showed ile umoja wa jamii. Mpaka sisi pia tulikuwa pale runway, lakini tulikuwa tunasema tunafanya hiki kwa sababu watu wanatuangalia, so tusije tukawa fail. Asanteni.
Okay, pengine niseme shukran sana kwa kuweza kusemezana nasi.
Karibu.
Basi mpenzi mtazamaji, huyo ni Miss Samba wa makala ya mwaka 2025 na sasa hivi yeye ndio anapeperusha crown aliyoweza kuivaa. Kwa hiyo tuseme tumefurahi kuweza kukaa naye, na huu sio mwisho wa kuweza kukaa na viongozi tofauti tofauti waliovalia kofia za tamasha la Mr and Miss Samba. Kwa hiyo niseme shukran sana kwa kila mmoja aliyofanikisha upeperushwaji wa podcast hii, nikizungumzia Sesi ambaye ameweza kuhakikisha kuwa picha hizi zinakufikia kwa njia angavu zaidi, nikizungumzia mwelekezi wa siku ya leo Mwinyi ambaye anafahamika kwa jina la mtoto wa bibi. Niseme asante sana kwa kila mmoja, tukutane sana wakati mwingine Jalali atakapotuajalia.
Samba Sport Podcast, where stories are told.